Heri ya mwaka mpya kwanza.
Na wewe pia.
Okay, niambie mimi mwaka 2019 mabadiliko kuelekea mwaka 2020. Country before album, before anything, matarajio yake na nini hasa tunakitizamia?
Cha kwanza I think ni mwaka mzuri sana umeingia kwanza 2020, because mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa kipimo cha mafanikio yangu, sababu nimekuwa nimehustle, nimejitengeneza, nimekuwa mkubwa sana kwa mwaka jana. Ni mwaka pekee sana kwangu sababu nimekuwa ni mwaka wa mafanikio na nimetoa album. So to me ni mwaka wenye historia na umenifundisha na umenifanya niwe strong kiasi kwamba umenipa nguvu ya kufanya kazi mpaka tunapokuja mwaka huu unavyoanza, tutakuja na project kubwa sana.
Okay, umesha launch album yako kwenye mikoa miwili ukaja kumalizia Dar es Salaam. Utofauti wa mikoani ambao tayari ushafanya na Dar es Salaam, the vibe ikoje ya Dar?
Da ndo tumefika, naamini da kwangu ni siku zote kuna vibe, umeelewa eh? Dar es Salaam ni automatically vibe, lakini ukienda mikoani inabidi kuna activities ufanye, PA ni, lakini Dar es Salaam obviously ni mkoa ambao the best kwa kuvibe, watu wanamizuka, so nadhani watu wako tayari na mimi pia niko ready.
Okay, tuzungumzie mapokeo lakini pia tuzungumzie kwenye upande wa mpaka sasa hivi mauzo, manunuzo, watu wana, kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia financially, how do you accumulate it? Kwako wewe mpaka sasa hivi, mpaka kipindi ambacho album saizi una launch Dar es Salaam, watu wananunuaje mpaka sasa hivi umeshaingiza kiasi gani cha pesa kwenye mpando wa online na sehemu zingine zote?
So far tumeanza online, lakini tumeanza kutoa album, CD, so hard copies ambazo tumeanza nazo pia hata leo zinapatikana. Kama ingekuwa tunauza mauzo online ambao wanafanyaga Marekani, sasa tunaongelea mauzo ya platinum kwa sababu tayari imeuza obviously katika mauzo yote ni 1,300,000. So ni mauzo makubwa na ukicalculate kwenye hela ni hela nzuri. So we thank God, namshukuru Mungu, lakini ndo kwanza mwezi wa kwanza. So siwezi kutoa majibu ya haraka haraka kwamba tumefikisha shilingi ngapi, lakini mauzo ambayo moja kwa moja mpaka dakika ndio tumeweza kustream ni 1,300,000 na ni mwezi wa kwanza, so tukiangalia miezi 6 mbele nitakuwa na majibu sahihi.
Okay. Kwenye album kuna nyimbo nyingi 30. Kwa nini Bandika Bandua ndo imetoka ya kwanza kama video? Yaani ukaamua kwamba okay, mimi Bandika Bandua ndo iwe ya kwanza video.
Ni ngoma ambayo sisi tunapotoa kitu lazima tunakuja na, yani tunapotoa album ni project. Tunaangalia ngoma gani itafanya vizuri, ngoma gani itapendwa, ngoma gani inatakiwa ianze kupromotiwa. Sababu huwezi kupromote ngoma zote 30. Ndio utatoa zote, lakini katika ngoma ambayo imependwa sana na kuongoza ni Leo. Ndio maana tukaamua kuanza nayo, yeah.
Okay. Pengine labda katika watu ambao umeshafanya collab na watu wengi katika ile album, niambie mtu ambaye tuseme ulivibe naye sana kwenye ile album nzima na niliu ya nyimbo 30.
Wengi sana wote ambao nimefanya nao. Sema ni have good time sana na Dedi kwa sababu Dedi ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi. Ni mshikaji ambaye alikuwa ananitune mimi jinsi ya kuimba, so tulikuwa tuna have good time sana, yeah.
Okay, moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye level kubwa sasa hivi tunajivunia, Harmonize amefanya show, amepana vitu vingine. Tuzungumzie creativity kwenye upande wako. How did he inspire you kwenye upande wa show zake anapozifanya? Lakini pia tujue mchango wake kwenye mziki wako. How does Harmonize ana support mziki wako?
You can see amekuja hapa leo ku show love. So he's my brother. Me, Harmonize is my brother, is my family. Amewahi kuonyesha love since day one, love ile ile ambayo mpaka leo hii ipo. Kama ingekuwa ni love tu ya nyimbo leo hii tungesema bana basi, kwa sababu ngoma ishaenda ishaenda kabisa, umeelewa? Mimi na project zangu nyingine, lakini we still got that combination ile ambayo au chemistry ambayo inaendana. Muda mwingi tuna spend time together, so to me naji feel proud nikiona pia anajituma, anafanya vitu ambavyo unexpected. Umeelewa eh? Vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuthubutu kufanya, lakini pia tunaviona kila siku. So ni kitu kikubwa kuleta mapinduzi ambayo sisi pia tunahitaji, na me I always bless him, namwombea Mungu kila siku sababu naamini mtu ana talent, ana potential, anajituma sana. Mimi napenda mtu ambaye anajituma sana na he is my best. Yani kuzungumzia mtu ambaye anajituma sana, nakwambia Harmonize is the best.
Okay, tuzungumzie Country Boy 2020. Ni kijana wa namna gani, msanii wa namna gani, malengo yake, fans wake wa expect nini kutoka kwake?
We expect Country Boy ambaye atakuwa na anafanya activities nyingi kwanza za kijamii pia. Nitajihusisha sana mambo ya kijamii, lakini pia utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwenda katika boundaries kubwa nyingine, nikimaanisha kimataifa. So tutajitahidi kuvuka boda kadri inavyowezekana.
Okay, asante kwa time.
Bless you up.